Uko poa? Uko vizuri? Umechangamka?
Lazima nichangamke.
Unasikiliza muziki?
Muziki nasikiliza.
Shika hapa. Shika hapa juu. Unasikiliza muziki?
Muziki nasikiliza.
Unapenda kusikiliza muziki gani?
Gospel.
Gospel. Tena gospel bwana, wanaimba sana kuhusu dunia. Sasa ukisikia tu neno dunia, ngoma gani zinakuja kichwani haraka haraka?
Kisikia neno dunia, nyimbo ngoma mbili za wasanii tofauti tofauti wa gospel zinakuja. Msanii wa kwanza anaitwa Pascal Cassian.
Pascal Kazi. Hebu tupe melody kidogo kama unaweza kuichapa tu kidogo, katupa hints kidogo. Mbalabe.
Anaimba dunia kwa heri, ninasema kwa heri, kwa heri, nimechoka kutumikia kwako, kwa heri.
Safi kabisa.
Yes.
Nyingine?
Nyingine inakuja nyimbo ya Boni Mwaitege.
Boni?
Boni Mwaitege.
Boni Mwaitege. Hiyo inaimbwaje hiyo?
Anasema dunia, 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 kila kunapokucha inabadilika, kila kunapokucha dunia inabadilika, mambo yanayotokea duniani yanatisha.
Ehe. Twende. Ehe. Ah. E bwana, kwa hiyo ni ngoma ambazo zipo kichwani.
Ni ngoma ambazo
So wasanii gani ambao unawakubali wape shavu hapo? Ambie bwana, mimi hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, nawapenda sana.
yes. Msanii yoyote, msanii wa kwanza naye mkubali kwa eneo la nyimbo za Injili, namkubali sana Boaz Duncan.
Boaz Duncan. Bwana mtazame pale. Mwambie bwana, mwambie Boaz Duncan.
Namkubali sana Boaz Duncan. Yes, mimi namkubali sana kwa sababu Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa kwenye eneo la kumwabudu Mungu, kwenye kusifu. Anafanya vizuri sana na mafuta ya Roho Mtakatifu kabisa.
Mtazame mwambie Boaz Duncan, nakupa maua yako.
Boaz Duncan, nakupa maua yako na kuombea Mungu aendelee kukuinua, uendelee kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Yesu anakaribia kurudi.
Ah, asante sana. Nimekutana na mtumishi ambaye naye umemsikia na dunia yake. Ameua kabisa. Oya. Kama kawaida. Sogea mwanangu. Sogea sasa. Uko poa?
Fresh.
Nashika uzi tuzungumze. Vitu gani hivi?
Sambusa hizi hapa.
Zina Sambusa.
Sambusa. Eh.
Uko poa lakini?
Fresh.
Bwana, huu mchongo ni wa kujitafuta, umejiajiri?
Ah, mna ni wabosi.
Ni wa bosi. Haina noma, lakini si unafuatilia muziki mwanangu?
Eh. Eh.
Sogeza sasa mic tuzungumze dakika moja. Bwana huyu ndo anahakikisha sisi tunapata vitu vitamu, si ndio? Swala la njaa likija ni moja ya vijana ambao wamekubali kuhakikisha wanaingia jikoni kuchukua majukumu ya kututengenezea vitafunwa. Haya bana. Sasa wewe kwa upande wako ukisikia neno dunia, ngoma ngapi zinakuja kichwani?
Eh.
Ni ngoma ipi na ipi inakuja kichwani kwa haraka haraka? Bwana, dunia.
Eh.
Nani na nani wanakuja kichwani wameimba ngoma inaitwa Dunia?
Ah, dunia. Wakina nani pale wakina
Sogeza hapa.
dunia. Wakina nili Dogo Pattern pale ameimba pale.
Nani?
Dogo Pattern.
Dogo Pattern na ngoma inaitwa Dunia.
Ah, dunia. Ah, mwanangu mimi dunia mimi sifuatilii sana, yani mwanangu yani sifuatilii sana muziki mwanangu.
Kwa hiyo mwana wewe muziki sio vitu vyako kabisa.
Eh, mimi mimi yani kwa sasa mimi sina simu kweli.
Wewe unafuatilia nini? Ah, yani wewe sasa hivi yani ukiwa umetulia, ukifika mageto, unachosikiliza hasa ni nini?
Nachosikiliza. Nachosikiliza ni muziki tu.
Muziki tu. Sasa muziki upi?
Wa bongo, singeli.
Muziki upi unasikiliza?
Muziki upi? Na Dogo Pattern pale anapiga ngoma nani?
Sasa mwambie Dogo Pattern ni ngoma ambazo nazisikiliza hapa.
Eh? Dogo Pattern.
Mwambie Dogo Pattern kuna ngoma naisikiliza hapa. Ngoma yako mimi napenda kuisikiliza ni hii hapa hii.
Si unajua zile anazopiga afande nilegeze kamba nini fresh.
Zila fande legeze kamba.
Eh.
Ndio vitu unavielewa.
Vingi tu navyovielewa ila
Vingi unavielewa. Haina noma mwanangu.
ah, fresh.
Pamoja sana. Bwana huyu yeye anapenda vitu vya Dogo Pattern, afande amlegezee kamba, si ndio? Alikuwa amekukazia kamba afande?
Eh, fresh.
Pamoja sana. Poa poa. Oa, bado niko nazunguka hapa mtaani nizungumze na Watanzania watuambie Wakisikia neno dunia kichwani kwa haraka haraka vitu gani vinawajia? Nifuate. Mzee wangu, kwema?
Ndio baba.
Uko poa? Uko vizuri kabisa?
Niko poa sana.
Umechangamka mwenyewe?
Kivipi yani?
Eh?
Eh.
Tupige story mbili tatu hapa.
Okay, nipe.
Ah. Chukua kipaza tuzungumze.
Ndio.
Bwana, hivi mzee, wewe ukiangalia maisha yetu sisi vijana sasa hivi tunatoboa kweli kwenye swala la ndoa?
Mwanangu, kwenye swala la ndoa kutoboa ni issue.
Kwa nini?
Unaona jua linavyowaka namna hii bosi.
Jua ni kali.
Kali sana.
Asa jua na ndoa vinahusianaje?
Sasa ndoa bila pesa utatoboa mwanangu?
Eh? Asa lakini ndoa si mapenzi, mapenzi sio pesa.
Ndoa bila pesa utatoboa? Mapenzi ni pesa sasa hivi ndugu yangu. Bila wewe mwanamke utaweza kumweka ndani huna pesa?
Eh, sinawezekana. Tutapambana
Unapambanaje sasa basi? Kwa mfano, eh?
kidogo kidogo. Kidogo kidogo tu.
Yaani kwa staili gani unapambana kidogo kidogo kwa vipi? Kwa mfano
Si kama hivi unatoka mtaani nini, unachukua bukubuku.
Bukubuku nazichukua nazitoa wapi?
Si ndio hivyo sasa ukiokota chochote kitu.
Hivi blaza, hivi mnaweza ukatembea kweli mtaani hapa bila mchongo wowote ukaokota chochote kitu?
Eh, inawezekana.
Ah, kwangu mimi haiwezekani, labda nipe mchongo wa kuokota chochote kitu, labda
Kwani hizo pesa ambazo zinazungumzwa zinatakiwa zianzie shilingi ngapi?
uwe na kazi kwanza ya kufanya ili upate hiyo pesa.
Kazi ipi sasa? Maana inawezekana kuna vigezo vya kazi. Maana siku hizi utasikia bwana kwa mshahara wa shilingi ngapi? Ah, huyu atoboi wenye ndoa. Sasa unatakiwa uanzie kiasi gani au kazi ipi?
Ah, mimi nategemea labda mtu uwe na issue ambayo inaweza ikakupatia kipato. Labda uwe na kazi, labda unafanya biashara. Leo inatoka na biashara, kwa mfano labda nina mitumba yangu. Labda nauza sijui vichipsi, hakuna wateja. Kila siku na kazi ya kulaza biashara au na kutokana na maisha jinsi yalivyokuwa magumu, bidhaa zenyewe zimepanda bei. Unakuta narudi sina chochote.
Hivi wewe una mke au una mpenzi?
Mimi na mke.
Una mke? Umeoa mke? Ah, sawa sawa. Sasa hivi unakuta watu mpaka umri wa miaka 40, 50, 60 anakuambia mimi nina mpenzi bwana.
Ndio.
Hii ni sawa? Kuwa na mpenzi umri wa miaka kuanzia 40?
Ah, si sawa.
Kwa nini si sawa?
Si sawa kwa sababu wewe mwanaume kama mwanaume hivi mpaka miaka 40 unakuwaga na mpenzi, unategemea uje umweke ndani ili upate familia. Miaka mingapi sasa?
Si mapenzi hayachagui.
Mapenzi?
Hayachagui na mtu inabidi ahakikishe anabadilisha ili mpaka apate yule sahihi.
Kwa hiyo unaweza ukawa na mke huko na mpenzi, si ndio? Kwa nani yako, kwa maelezo yako unatakiwa uwe na mke na mpenzi.
Mke na mpenzi.
Maana unasema mapenzi hayachague.
Ukisha kuwa na mke, mpenzi si anakuwa mchepuko sasa.
Kwa ndio maana yake
Bana mzee wangu tunapiga story hapa. Sasa unafuatilia muziki lakini?
muziki. Huwa nasikiliza kwa mbali.
Unasikiliza kwa mbali. Ukisikia neno dunia, kichwani kuna nyimbo gani zinakuja kichwani ambazo unazifahamu? Na zimeimbwa na nani na nani?
Dunia.
Ukisikia tu neno dunia.
Ah, kuna mwanamuziki mmoja rafiki kipindi cha nyuma. Nani Matonya. Nafikiri aliimba ile nyimbo ya dunia.
Matonya.
Dunia mapito.
Lakini pia we mkongwe kidogo. Nyuma pia kuna mwanamuziki mwingine ameimba dunia. Nani huyo?
Dunia, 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 dunia. Dunia. Ah, kanitoka kidogo lakini hii ya Matonya naikumbuka.
Ndio Matonya naikumbuka.
Nakumbuka.
Wala unabaki na hiyo moja Matonya.
Ah, kwa haraka haraka sababu umenishtukiza, hiyo ndio nimeikumbuka.
Ndio umeikumbuka. Nyingine kumbuka
Ndio bado navuta kumbukumbu. Navuta kumbukumbu nikumbuke.
kuna gospel, kuna bongo flavor pia zipo. Zinasikika vizuri.
Huenda nimezisikia lakini saa nashindwa kukumbuka ni ya nani au hiyo nyimbo inaimbwa vipi yani.
Haya bana. Bana, asante sana mzee wangu.
Ah, poa, nashukuru.
Oya, ni aje kaka? Oi. Oya.
Ngoja nizungumze na wazee hapa nipate madini kidogo. Nizungumze na wazee nipate madini kidogo. Wazee ni kisima cha maarifa, si ndio? Ngoja nipige story na wazee wangu hapa. Mambo vipi? Uko poa? Mzangu?
Naam.
Kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Kabisa.